La kutetea masuala ya ardhi katika kaunti ya Kwale limeitaka serikali kurejesha ardhi zilizonyakuliwa kwa wenyeji. Mwenyekiti wa jopo hilo Juma Amri anasema zaidi ya ardhi 16 katika kaunti ya Kwale zinakabiliwa na mizozo ya umiliki. Akizungumza Denyenye Matuga ameitaka serikali kurejesha ardhi zilizomaliza muda wa ukodishaji kwa wenyeji. Wakazi pia wamewalaumu viongozi wa Kwale kwa kushindwa kutatua migogoro ya ardhi.
Hizo certificate uplamba kwele certificate lano.
Haya maswala sio kuwa viongozi hawajui, wanajua. Kila siku tunaenda kwa viongozi, lakini hawataki kushughulika, kana kwamba wao wako pamoja na mabwenyenye. Ndio tumechukua hatua hii, tujaribu kuona serikali itatusaidia vipi.
Ardhi zenye utata, tuna ardhi ya kwanza ambayo ni ardhi ya Bamburi, kuna block 1, 2, 3 and 4. Yote hiyo ni ardhi ya watu wetu, lakini waliichukua. Ardhi ya pili ambayo tuitaka ni shamba la kwa Mukhani, ambayo ni shamba kila kitu limeisha, lizi imeisha, hata watu, kuna watu wanalima pale, kuna watu wamejenga nyumba zao pale. Tunataka wapimiwe lile shamba warudishiwe wenyewe.
Tuna malalamiko kuhusiana na kipande cha ardhi kilichopewa lease watu wa Bamburi. Lease ilitolewa iliisha 2013, lakini all of a sudden tukapata imekuwa renewed for 50 years bila ya public participation.
Sasa alikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais ili jambo alitilie mkazo ndani ya Kwale County, tupate mashamba yetu, tuweze kama sisi kina mama kujimiliki kwa hali na mali.
Tukiachana na hayo ni